Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu unaendelea kufuatilia katika chaneli yetu nzuri ya Ngome ya Ushindi, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Usisahau kushare, comment na kusubscribe kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyetu na mahubiri yetu, ushauri tunauhitaji. Hivi leo ninaomba nizungumze neno hili hapa ambalo nataka nikusaidie wewe mama uliopo kanisani. Ninataka nizungumze. Naanzia kitabu cha Wafalme sura ile ya 10 na Wafalme wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Eliya alipoenda kufunga mvua mbele ya Ahabu mfalme wa Israeli, Biblia inatuambia alikuwa ameoa mke wake anaitwa Yezebeli. Biblia inasema akasema, kama Bwana Mungu wangu aishivyo leo, naye simama hivi mbele yake, hapata kuwa na mvua wala umande kwa muda, isipokuwa kwa neno langu. Mtumishi wa Mungu, nataka nizungumze neno hili leo. Nataka nizungumze, kuna watu wamesababisha huduma haziendi, kuna wanawake wamesababisha. Nazungumza na wewe Yezebeli uliopo ndani ya kanisa, wewe kahaba uliopo ndani ya kanisa, umejivisha ngozi ya kondoo na ndani yako ni mbwa mwitu na lalua washirika, wanakwaya, watu wa Mungu, unasababisha huduma kuzorota na kuonekana kwamba inaenda vizuri. Hebu fuatilia maandiko vizuri uone mji wa Korinto, Mtume Paulo anaambia yule mwanamke aliyekuwa mmiliki mkuu wa makahaba alikuwa yukoje? Angalia mavazi ya mienendo. Nazungumzia habari ili upate kunielewa kidogo kwamba mavazi yako yasifanye kazi ya Mungu inarudi nyuma. Nisikilize tena, narudia. Mavazi, mienendo yako. Kuna watu wengi wamejiingiza kwa siri. Yuda anasema, Yuda moja sura mstari, Yuda mstari sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu niwaonye mara moja ya kwamba shindania imani waliokabidhiwa watakatifu. Mara moja tu. Sasa leo tupo kwa ajili, kuna washirika wako makanisani. Mshirika unaingia kichwa wazi, nywele umeweka mawigi, umeweka makucha yamebandikwa, umeweka makope, umejimake up uso, umejikrimu, umeweka viuno vya bandia, umeweka matiti ya bandia. Maana yake unadhihirisha na maajabu ya Mungu kufumbwa kwa Wakristo. Sikiliza, hata watumishi maono yameisha, maono yameisha. Watu wamevaa hizo roho, bado yumo kanisani, na anapokuwa kanisani ndiye mwabudishaji, ndiye anayeongoza ibada, ndiye ananena kwa lugha kwenye maombi, ndiye alivyo. Amevaa suruali, amevaa kimini. Huyo ni Yezebeli tunaye kanisani. Nazungumza na wewe kahaba, nazungumza na wewe mwasherati, nazungumza na wewe mzee, nisikilize. Acha kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu yupo nje mpaka ndani. Mungu yupo kwenye mavazi, Mungu yupo kwenye mwili, anatizama mwenendo wako. Maana Biblia inasema Mungu anaangalia mwenendo wenu uwe wa hofu. Tunasomeka nyuma na mbele kama barua. Maana yake barua ni ipi? Matendo yako, mwenendo wako, utembee katika njia ya kimungu. Huo ushetani uliouleta kwenye madhabahu ya Mungu haustahili na ukubaliki mbele za Mungu. Sikiliza, unapoingia kwenye maombi ni lazima ufunge kitambaa. Nazungumza na mataifa yote yanayonisikiliza. Hakuna ibada ya kimungu inayoruhusu mwanamke kuwa wazi kwenye kichwa au kuongeza nywele au kuongeza makucha. Haipo ibada ya neno la Mungu kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Niliwahi kuambia kwamba niletee katika shule zangu, nikaambia kwamba watu wengi wanashinda kujibiwa, si kwamba hawaombi, wanaomba, lakini mafundisho namna ya kuomba ndipo wamepotoshwa. Nisikilize wewe uliyeingizwa kwa siri madhabahuni, uliyevaa ngozi ya kondoo wakati ndani una Yezebeli ndani, toka kwenye kazi ya Mungu, iachilie madhabahu ya Mungu ifanye kazi ya Mungu. Na kuonya, Acha kanisa la Mungu lisonge mbele. Toka kwenye maono ya kimungu. Ikiwa mchungaji wako amekuficha, basi anakuangamiza. Maana Hosea anatueleza watu wataangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu atamkataa mchungaji na atakataa wewe. Kwa hiyo dhambi ya kukataliwa na mchungaji wako na utaibeba, kwa sababu amesema nitakataa watu wako, nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu, nitasahau wewe na uzao wako. Wewe ni uzao wa kuhani. Kwa maana hiyo, kama uko kwenye madhabahu ni lazima atakukataa. Nisikilize, toka, vaa tabia na asili nzuri ili umpendeze Mungu. Na kusihi Mungu aseme nawe na Mungu akutetee. Na kukatalia na kuonya, vitendo hivi havikubariki mbele za Mungu. Hakuna kuvaa mawigi, nywele Mungu alizokupa zinakutosha. Hakuna kuweka kucha, Mungu alizokupa zinakutosha. Majira ya nini? Mungu anaweza lolote. Unaomba msaada, unasema mengine Mungu ameshayamaliza. Amemaliza wapi? Amemaliza wapi? Kwa hiyo kama ni uzinzi mfanye, kama ni uchafu mpaka madhabahuni. Sasa tuna utofauti gani kati ya kahaba? Unaweza ukajikuta mshirika amevaa hivyo hivyo na kahaba akipita, wote wawili hakuna tofauti ya kahaba yule wa dunia na kahaba wa ndani ya kanisa, wote ni wale wale. Kisha mchungaji anajali matumbo yao, hawakemei dhambi na kuonya. Acha kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu akusaidie, akuokoe, na asipokuokoa basi utaangamia kwa dhambi hiyo, na utaangamia na kazi ya Mungu itasimama kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie na akuokoe katika hayo. Amen.